Wachangamwe mupo? Wachangamwe mupo? Aya, mstahiki Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, seneta mwenzangu, Seneta Miraji, dada yetu huyu, Spika Aroro, waziri, Mheshimiwa naibu wa Spika, mabibi na mabwana, assalamu alaikum tena. Kabla sijaongea, ningependa kumpisha mjomba wangu Seneta Miraji aje awampue na yeye pia azungumze machache. Seneta Miraji pia ni Mchangamwe, ni Mchangamwe mwenzetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Bi Miraji Abdillahi, seneta maalum, na ningependa kutambua gavana wetu 001 Abdulswamad Sharif Nassir, babangu, ndugu yangu mkubwa Seneta Faki, spika wetu Aroro, babangu nasema, waziri wetu Bwana Babangida, na nazingatia itifaki zote za wale waliofika hapa. Hamjambo nyote. Kabla sijazungumza, Bwana Faki, seneta wangu, naomba uniruhusu nimkaribishe komishna kwa sababu nimemtoa Kakamega aje aone tamaduni za Wachangamwe. Karibu dadangu.
Shukran. Kule bara tuchezi taarabu, labda mnifunze mwanzo. Haya, asante, asante, asante sana. Your Excellency the Governor, Senator Faki, Senator Miraj, dadangu mpendwa na viongozi wa tabaka mbalimbali na Wanachangamwe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majina ni Hadija Juma ambaye ni kamishna katika Tume ya Ugavi wa Mapato almaarufu Commission on Revenue Allocation. Nimealikwa na dadangu Seneta Miraj ambao tumekuwa pamoja tangu tukiwa wasichana mpaka tumekuwa watu wazima. Ni msichana mpambanaji sana. Leo hii anaketi kule Seneti, mimi nikiketi kule katika commission. Kazi yetu ni kukuja na mipangilio ya kugawa pesa katika kaunti zote 47. Wakati aliniambia kwamba kuna siku ya utamaduni wa Changamwe, nilisema kwamba lazima nitafika kwa sababu mimi ni mtu ambao naheshimu sana na nathamini pakubwa sana tamaduni zetu. Na nataka kuwapongeza wale ambao wametayarisha hafla hii kwa sababu ni muhimu sana kwetu wa Kenya, haswa sasa. Wakati nimeingia hapa, nimepita pale akina mama zetu wakatufunza jinsi ya kutayarisha chakula kia kiasili. Nikafika pale nikaonyesha chumba cha Wanachangamwe na nimejifunza pia mimi kwamba unajua siku hizi talaka zimekuwa nyingi sana, na leo nimejua kumbe sababu ni kulala kwenye magodoro ya sponji.
Sasa nimejifunza kumbe siri ni sufi. Hata mimi nikirudi kule kwetu nitaambia mzee tubadilishe sasa, tutoe masponji tuweke sufi. Nawashukuru sana kwa kuweza kunifunza hilo. Na kule ambako ninatoka huwa tunaambiwa mara nyingi, kila tukipoteza mzee mkongwe tunaambiwa kwamba maktaba imeungua. Mimi nataka kuwaomba wale haswa wazee ambao wanalinda tamaduni zetu, tusiwe tukisema kila tukipoteza mzee kwamba maktaba imeungua. Tutumie nafasi yetu ambayo tuko nayo saa hizi kuelimisha watu wetu kuhusu tamaduni zetu. Ikiwa tutajifunza kukula vile vyakula vyetu vya kiasili, tutamaliza magonjwa mengi, magonjwa ambayo yanatusumbua saa hizi ya kisukari, magonjwa ya kansa na magonjwa tofauti tofauti. Saa hizi kuna mambo mengi tunapoteza watoto wetu, haswa watoto wa kike. Zamani tamaduni zetu watu walikuwa hawauawi kiholela, lakini saa hizi kama wewe ni mzazi, mtoto wako wa kike akitoka kidogo haujui atarudi akiwa mzima ama kama si mzima. Lakini ikiwa tutafunza watu wetu tamaduni zetu, watajua kwamba zamani watu walikuwa hawauawi kiholela. Kwa hivyo mimi nataka kuwapongeza sana kuchukua hii nafasi kuelimisha kizazi chetu kipya kuhusu mambo ya tamaduni zetu. Na nataka kumalizia nikisema hivi, tamaduni ni muhimu sana. Na gavana, mimi mara nyingi wanasikia kuna pesa za vijana, sheria zinatungwa za pesa za vijana, sheria zinatungwa za pesa za akina mama, pesa za walemavu, pesa za wanamichezo. Lakini ningeomba pia tuanze kufikiria kuwa na fund ama pesa ambazo zitakuwa zinalinda wale wazee ambao wanalinda tamaduni zetu. Pia wao wakipata hizo pesa ndo wakuwe na bidii ya kutufunza nini tamaduni zetu. Na tukielewa tamaduni zetu itatufunza pia kuwa pamoja, mambo ya unity, mambo ya uwiano. Na hiyo ni kumaanisha kwamba Mchangamwe akipata maendeleo, Mjomvu apate maendeleo, Mjikenda apate maendeleo, Mbaluya kama mimi pia nipate maendeleo, na hivyo tutaweza kuishi kwa uwiano vizuri na kuendelea mbele. Nawashukuru sana tena, mwaka ujao nitakuja kushirikiana na nyinyi. Asanteni sana.
Nadhani amesahau kuambia, awabebea zawadi ya wale walioandaa shughuli hii. Inshallah nadhani atamuona muhusika ampatie, amesahau kujieleza. Haya, nimejitambulisha. Almuhimu, tumeelezwa kuhusu tarehe, kuhusu jamii za Waswahili, na mimi kila siku neno langu litabaki kuwa lile lile. Mwenyezi Mungu alituumba sisi wanadamu, akaweka mataifa, matabaka na makabila ili tu tuweze kutambuana nani ni nani. Na iwapo sisi wenyewe tutakataa asili zetu, itakuwa tunajiangamiza na tutaenda kuwa watumwa kwa watu wengine. Kwa hivyo nawaomba kwa unyenyekevu, mahali ambapo waona una uwezo napo, usiwache kufata asili yako. Hicho ndio kitambulisho chako. Mimi najifahiri ninapoingia bunge la seneti na buibui langu hili la kiasili, kwa sababu ni fursa adhimu ambazo tunazipata sisi kama watoto wa Kiswahili. Nadhani mumesikia ni jinsi gani jamii zetu zimekandamizwa na kusongezwa mbali na matunda yote ya uongozi ambao uko katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna yale ambayo hawawezi kututenganisha nayo, ambayo ni asili yetu na utamaduni wetu. Na tunapokuwa katika utamaduni wetu, tunapopendana tutaweza kusongezana mbele. Tusiwe na ule msemo wa kwamba asimamae ategwe. Msemo huo umepitwa na wakati, ndugu zangu. Hivi sasa jamii fulani ilikuwa yaona wao ndio wanastahiki kuwa rais wa taifa hili, na wakaungana kidogo tu waipendue serikali. Lakini je, sisi mpaka leo tumekuwa na viongozi tangu 1963. Hakuna mahali ambapo Mpwani hakuhusika katika kuunda serikali hii. Hata Lancaster alikuwa hapa Stambuli, babake aliweza kutuwakilisha kule. Lakini ni wapi sisi kama viongozi na nyinyi ambao tunawaongoza Tunakosea, ndiposa mpaka sasa mimi nasimama seneti miaka 60 baada ya mbepari kwenda zake, bado sisi tunaitwa maskwota. Tujiulize, kwa nini sisi mpaka sasa mabarabara yamezungumzwa yanaenda yakibadilishwa? Je, miaka 10 inayokuja uongozi wa Mombasa bado tutakuwa nao mikononi mwetu? Na ndoto hii ama ruwaza ya ugatuzi ilitokana na ndugu yetu Ronald Ngala. Ikiwa sisi hatutautumia ugatuzi kukuza jamii zetu, ni nani atakuja kutukuzia jamii zetu? Kwa hayo mengi na kuomba Bwana Gavana, wakati tunakuwa katika serikali za ugatuzi ni wakati ambapo tuna mamlaka ya kuweza kuyafanya yale ambayo tumehisi serikali kuu imetunyima kwa muda mrefu. Kwa hivyo sisi tunayo mamlaka mikononi mwetu wa kuweza kuijenga Mombasa tunayoitaka na pwani tunayoitaka. Nafurahi sana kuona kwamba hivi sasa training za STCW zimepewa kipaumbele. Shamba letu kubwa ni bahari yetu. Ikiwa sisi wenyewe hatutajipanga katika mikakati ya kuweza kuboresha vile tulivyo navyo, hatuwezi kuvipata vile vingi ambavyo hatunavyo. Maneno yangu ya mwisho nawaambia, wanathi mupo? Pweza alimwambia ngisi, twende tukijimarisi, maji ya kipwaa tutafutwa usisi. Shukrani.
Asante.